Mtazamaji wa Bongo5 TV, hii ni exclusive nyingine na Meja Kunta, msanii wa mziki wa Singeli, lakini sasa hivi anaenda kwenye anga za kimataifa zaidi na kolabo yake ambayo amemshirikisha Lava Lava au ameshirikiana Wanga. Kama unavyoona impact mpaka kuna Alicia Keys, ngoma fulani ambayo imeenda mbali sana. Meja, unaonaje?
Ya, namshukuru Mungu.
Impact kubwa sana Wanga. Ulitarajia hili?
Hapana, cha kwanza nisianze mbali, nianze tu hapa. Unajua muziki wetu wa Kiswahili sana na kusapotiwa na watu wakubwa ilikuwa ni kitu kigumu, unajua. Lakini namshukuru Mungu, Mheshimiwa Paul Makonda na wabunge wengi wamesupport na wameposti. Cha kwanza tuanze ndani kwanza, ni issue kubwa pia. Mtu kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa Makonda kuchukua kuposti kwenye page yake ni kitu ambacho ni kigumu kwa sababu anachafua page, unajua pale. Yeah. Kwa na tulivyoona kwa nje wamesupport ni kitu kizuri, lakini pia niende tena shukrani kwa Diamond kwa sababu Diamond yeye ndo amefanya ngoma mpaka zikafika kule, kwa sababu naweza nikasema zingefika lakini zingechelewa, ila yeye kutokana na fan base yake aliyokuwa nayo baada ya kusupport na kuposti ngoma imetengenezea kitu kikubwa. Kwa hiyo namshukuru sana Bro kwa msaada aliotoa, na pia namshukuru Swizz Beatz pamoja na mkewe Alicia Keys kwa kusupport na kuona kwamba tuna uwezo tukafanya kitu chochote, ngoma zikaenda zikazidi kusogea mbele, na siku tufanye sisi tukaona kwamba kumbe mziki wetu tunaweza tukauboresha vizuri ukapigwa hata kimataifa. Ya, asante sana hilo.
Okay. Sehemu moja kati ya Diamond, post ya Diamond ni post ambayo kwanza inaonekana kama hukitarajia tukilingana na message aliyoiandika na jinsi ulivyoijibu wewe.
Yeah. Ya, kiukweli Diamond, unajua Diamond ni mkubwa, alafu pia ukija kuangalia kwa support ambayo ameamua kutusupport ni kitu, yani ni support kubwa tofauti na sisi tulivyofikiria. Unajua Diamond kuna wasanii ambao wako WCB wako ndani yake, lakini anashindwa, yani anashindwa kusupport kila kitu cha kwao, lakini mpaka ukiona mimi ka post kazi yangu ambayo nipo, basi ni yani ni kiasi gani yeye ameamua kusupport na ame appreciate kitu ambacho nimefanya. Kwa hiyo ndio maana nika comment ambayo kwa upande wangu mimi nikaona inatosha sana kwa kumshukuru. Na kingine naweza nikasema kwa Diamond kwamba alini surprise sana na sikuwahi kufikiria kama ipo siku anaweza akaposti kazi yangu mimi. Alafu ukiangalia muziki ambao unafanya, ukiangalia muziki wa Uswahilini, unajua kwa sababu sisi tuko scratch huko, yani ni ngumu sana kufika kule. Mpaka kuona yeye anaposti Diamond ana mashabiki wangapi, Diamond ana watu wangapi, Diamond ana, yani kila mtu anamwangalia yeye Diamond. Akiposti kitu kwenye page yake kinaenda. Page ile ambayo ameniposti mimi Diamond ndio page ambayo anaposti matangazo yake. Yani kaua ile sehemu ya biashara yake na kuweka page, kuweka posti yangu mimi. Kwa ni yani kitu kikubwa. Naweza nikasema na ni support kubwa sana kwa upande wangu. Namshukuru sana. Ila tunakutana tu kwenye mihangaiko mihangaiko purukushani, au tunaonana elewa vile, lakini hatujawahi kukutana kusema bwana leo nimekutana na Diamond au naenda kukutana na Diamond. Ila ni kukutana tu kikazi, yani kama sehemu ambayo mimi nipo labda na mimi nafanya mishe zangu na yeye yupo au yani hivyo yani, ila sio kukutana kusema tumekaa, hapana. Kutokana na kile ambacho ninachokifanya, unajua kukutana na Diamond yani ni kitu kikubwa. Kwa hiyo ni juhudi yako wewe, ufanye kazi vizuri, uongeze bidii, ufanye ngoma mzuri, ufike, ukifika level fulani unaweza kukutana naye, lakini sio from nowhere tunataka kukutana na Diamond. Ukutana na Diamond vipi? Lazima ufanye kitu ili mradi ukutane na wale watu ambao unawawaza. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku nitakutana naye kwa kazi yangu, kwamba ipo siku nitakutana naye, lakini sio kwamba eti nikutana na Diamond sasa hata nikutana na Diamond nitamwambia nini? Kashani post, kashani support, ni kazi yangu mimi kupambana sasa. Kashani support, kashani sogeza. Kwa sababu Diamond pale alipo, mashabiki wake wote ambao wanamwangalia Diamond wanaangalia page yake. Kumposti mtu kwenye page yake ni kumkaribisha mtu kwenye mashabiki wake. Kwa hiyo mimi mashabiki wa Diamond naweza kusema wananifahamu wote karibia, kwa sababu wameona kitu ambacho alichokiposti Diamond, kamposti Meja na Katai. Kwa kiangalia Meja ni nani, wakaniangalia. Lakini kazi yangu na muziki wangu ndio unaweza kufanya mashabiki wale wakanipenda au kunipotezea, unajua. Kwa hiyo na kipengele kikubwa sana cha kufanya kazi. Nifanye kwanza kazi, nipambane, nisogeze kwanza muziki wangu pale, alafu nitakuja kukutana na Diamond labda kwa business. Yani kwamba bwana Diamond leo ananipigia simu, mdogo wangu.
Unaona yeye Diamond kanipigia simu, inabidi utie sauti sehemu, tufanye hivi au tufanye hivi, kwamba ni kikazi.
Kwenye aina ya muziki mnafanya, wiki zile zile mbili mmepishana, mlipishana na ngoma ya Harmonize bila shaka.
Yeah. Okay.
Na watu wakawa wanazishindanisha. Hili uliona?
Kwa upande wangu mimi sijaona kama watu wanashindanisha hilo. Na mimi hawezi kunishindanisha na Harmonize cha kwanza. Kwa sababu mimi na Harmonize ni vitu viwili tofauti. Yaani sawa unataka kuchukua maji, alafu uchukue na unga, alafu uchanganye, alafu useme eti maji yako wapi, unga uko wapi. Yaani vitu viwili tofauti, kwamba unga kwenye maji lazima ulainike na huwezi kuuona tena.
Kwa hiyo ni unga.
Mimi ni unga, Harmonize ni maji.
Afu Harmonize maji. Una maana gani?
Namaanisha kwamba mimi unga ukanitia kwenye maji, huwezi kuniona mimi unga na ni maji, kwa sababu lazima nitachanganyika kwenye maji na nitachanganyika na nitakorogeka, nitakuwa sionekani. Ule unga tena huwezi kuchukua ukauona huu ni unga. Lazima ukichota utachota maji. Kwa hiyo mimi nitakuwa pale nishapotea, yatabaki maji, ila sio mimi tena. Kwa hiyo mimi na Harmonize ni vitu viwili tofauti. Harmonize ni mkubwa. Bigi za, yani ukubwa wa Harmonize ni level zile za kina Diamond, ma big fish wale ni watu wakubwa ambao tunaangalia kwenye muziki wetu international.
Kama unavyosema ni big fish. Yaani ukisema kwenye A-list artist tunamweka pale Harmonize. Ni wasanii wakubwa ukiangalia platform zake, nguvu yake. Lakini tu ametoa ngoma ya Singeli, ngoma yake ya kwanza nikomaanisha. Lakini pia wiki hizo zenyewe wewe mkatoa ngoma na Lava Lava, lakini ngoma hizi kazi zinapishana pale trending na nini na nini. Ndio huko unakosema kwamba watu walikuwa kama wanazishindanisha, ndio kwa level hiyo. Lakini sio kwamba kuwashindanisha kwamba wewe haiwezi kuwa hivyo tunajua. Na wengi walikuwa wanashindanisha hizo ngoma. Ndio nilichokuwa nakuuliza kwamba uliona ushindani ambao ulikuwa unashindanisha kwenye ngoma.
Au naweza ngasema nimeuona kwa sababu watu si wanaposti na wana comment. Nimeona, lakini ni ushindani wa kimuziki kwamba ngoma kwa ngoma, ngoma ipi ambayo inafanya vizuri, ngoma ipi inafanya vizuri.
Ngoma kwa
Ya ushindani huo upo na niliuona, na nachomshukuru Mungu kwa mimi mpaka sasa hivi ngoma yangu bado iko kwenye trending mpaka leo na haijatoka, yani imeng'ang'ania mpaka leo sasa hivi bado ipo pale pale, na leo imeshuka nafasi ya 3. Yani ilikuwa imecheza nafasi ya pili, ya tatu. Yani mimi kasoro nilikosa ni namba 1 tu. Nimekuanzia 5 kushuka chini zote mimi nimekaa, na mpaka sasa hivi nimerudi tena namba 3. Yeah. Kwa pale naamini pale mbele kuna mpira nimeona pale UEFA sijui nini. Kwa hiyo naamini UEFA haiwezi kudumu kwa sababu mechi ishapita. Itatoka, ila muziki kila siku watu wanausikiliza. Kwa hiyo itatoka ile tena nitarudi tena kwenye 2. Lakini sasa kusogea kwenye 1 pale kidogo kuna Diamond pale.
Mbinde. Kuna Simba.
Pagumu pale kuna Simba.
Simba na Tanasha. Okay. Lakini ngoma ya Harmonize umeisikiliza?
Yeah, nimesikiliza.
Kama msanii wa Singeli una experience umeionaje?
Ya, ni ngoma mzuri kiukweli. Yaani siseme eti kwa sababu eti mimi naimba singeli nini nini, hapana. Ngoma ya Harmonize ni mzuri, ni mzuri sana. Kwa sababu singeli sasa hivi ambazo zina hit ni singeli ambazo zinaimbika, kwamba ni unaweza ukaimba hata kwenye show unaweza ukaimba mtu akaitikia. Kama mwambie ni dada yenu, watu wanaitikia jani komoa. Yani ni mziki ambao yani unaimbika, ndo mziki ambao una trend kwa sasa. Ukiimba mziki ambao ule kwa hype tu ni hauendi, na ndio maana unaona ngoma nyingi zinasogea afu zina scratch, zinasogea zina scratch, mwisho wa siku zinashuka hazipandi. Lakini unaona Harmonize alichokifanya, ametumia ule ukubwa wake na ukofu na kuangalia mziki mashabiki wanapenda kitu gani kwa sasa. Amefanya mziki ambao uko kwenye reli kwa sasa. Na ndio maana unaona mashabiki wameupokea, ingawa ni msanii mgeni kwenye singeli, lakini kama ange hype watu wangemuona, Harmonize mbona kaja kwenye singeli afu bado hajaweza kuimudu, lakini kaja kwenye singeli kaimudu. Mpaka kuona msanii anashika trending ni kitu kigumu, haijalishi ukubwa wake ujue. So kwa sababu eti msanii mkubwa, wasanii wengi hapa wamefanya magoma ni wakubwa, lakini kwenye trending hawakuingia kwa sababu inaangalika kitu gani unachokiimba. Hasa imekuja tena Harmonize kafanya singeli. Kuimba singeli alafu kwenda tena kurudi pale pale kwenye trending kama unapokaga kwenye ngoma zako za Bongo Flava ni kitu kigumu. Kwa ameweza ku maintain ule ustaa wake, ameweza ku maintain uandishi wake, ame maintain muziki anaofanya na muziki huo ambao ameamua kuimba ni vitu vile tofauti, lakini amejaribu kufanya na ameweza. Kwa ni ngoma mzuri na inafanya vizuri, na pia mimi mwenyewe ni mtu ambaye naipenda.
Unaipenda. Na amekuwa akieleza kwamba Singeli ameipeleka sasa hivi ameifanya iwe Afro East kama naona ameipeleka international. Hili pia unaliona?
Yeah, Harmonize amepeleka singeli mbele kwa sababu amefanya, yani kile kitendo cha yeye kufanya Unajua Harmonize kama nilivyosema mwanzo sio Kitanzania tu. Harmonize ni pamoja na nje. Sio Watanzania tu ambao tunamfuatilia Harmonize, ni nje ya Tanzania. Nikimaanisha nje ya Tanzania kwamba nasema ni kiduniani, kwamba ana mashabiki London, ana mashabiki labda Sweden, ana mashabiki Spain, ana mashabiki wapi. Yaani nje ya Tanzania na mashabiki. Kwa wale mashabiki wa Harmonize wanataka kuangalia Harmonize amefanya nini. Ndio nilichomaanisha. Wanapoangalia kile alichokifanya Harmonize, wanakutana na ngoma ya Singeli. Kafanya muziki wa Singeli. Wao wanajua hii ni muziki gani? Ukiuliza wanaambia huu ni Singeli from wapi? From TZ. Kwa kumbe TZ kuna muziki ya aina nyingi. Kwa watu wanafuatilia. Kwa hiyo yeye amepush muziki kwenda nje na ameupeleka, naweza nikasema ameupeleka nje kwa sababu siwezi kusema mimi nimepeleka muziki nje. Kwa sababu mimi na muda mrefu kwenye muziki huo Singeli na bado sikufika nje.
Okay.
Lakini wao walivyofanya tu mambo yameenda.
Mambo yameenda.
Kwa asilimia 90 wamepeleka muziki.
Okay.
Yeah.
Okay. So mambo yanaenda na ngoma inaenda. By the way, ngoma ni ya kwako ama ni ya Lava Lava?
Ngoma naweza nikasema ni yetu wote kwa sababu yeah, ndio maana unaona kuna X pale, hakuna kwamba Meja featuring, hakuna.
Yeah, na X pale. Okay. Kwa kila mtu ana haki nayo.
Ya kila mtu ana haki nayo ya ngoma. Lakini ukija kwenye swala la kuposti kwa mimi kwenye page yangu ni kutokana tu na matatizo ambayo yaliyotokea hapa, kwa sikuweza kupandisha kwa muda ule, ila muda wote naweza nikaipandisha kwenye account yangu ikawa tu, ingawa sitaangalia yani na viewers wangapi, mauzo gani nini, ila naipandisha kutokana ni ngoma ambayo ni ya kwangu, kwa nitaipandisha tu, ila sikuipandisha mapema kutokana na yale matatizo ambayo yalitokea kwa kipindi kile, sikuweza kufanya chochote, ndio maana nikaachana nao na nikaiacha tu kwa blog, ikawa ipo kwenye YouTube yake hivyo.
Yeah, alikuwepo.
Yeah.
Okay. Okay. Na impact ikoje kwenye hii ngoma ya Wanga? Kwa sababu tunajua mtandaoni huko imechafuka sana na nini. Impact kwako ni ngoma namna gani?
Kwa upande wangu mimi naichukulia Wanga ni kama ngoma ambayo kwanza imeniweka sawa na mashabiki wangu, kwa ni ngoma ya maisha yangu baada ya matatizo ya yani imenisawazisha sehemu fulani, ingawa sio kiivo, ila imenisawazisha sehemu fulani.
Baada ya matatizo namaanisha. Imesawazisha mambo.
Na pia nikija kwenye maisha ya mziki, Wanga ni ngoma ambayo imefanya vizuri pia katika historia ya mziki wangu, kwamba naichukulia ngoma ambayo imenipush kunifanya nikawa Meja. Wanga imenisogeza sana na imenifanya nifike kijina sehemu tofauti tofauti, ingawa mimi mwenyewe sikuwahi kufika, na katika ndoto zangu sikuwahi kufikiria. Unajua, unapoanza kufikiria kitu lazima uanze kufikiria hatua baada ya hatua. Lengo mimi ni kuanza Kenya, Mombasa, Nairobi, wapi wapi. Lakini Wanga imenivusha direct tu, imenipeleka ughaibuni kwa haraka kuliko kupitia huko. Kwa ni yani ni kama ninapanda lifti, yani baada ya kupanda, yani tuseme kama napanda ghorofa, baada ya kupanda ngazi nikapanda lifti moja kwa moja nikikiriri, yani sikuona hizi lotion ya kwanza, si ya pili, moja kwa moja nikaenda mpaka ya 10. Kwa ni kitu kikubwa ambacho yani kimetokea kwa hapa. Na ngoma ya Wanga naweza nikasema ni ngoma ya maisha yangu. Official, imebeba ujumla wa maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hata ulioimba mule ni sehemu ya maisha yako.
Yeah, na ndio maana nikasema ni sehemu ya maisha yangu. Ndio maana hata ukiangalia mule nimezungumzia tatizo hili ambalo lilitokea hili. Nimelizungumzia mule tena kwa asilimia kubwa. Nimelizungumzia mule. Na pia ukija kimaisha yangu binafsi, Wanga ni ngoma ambayo imeninyanyua sana na imeniweka sehemu.
Okay. Maisha yako yamebadilika sasa hivi tofauti na awali kabla ya Wanga?
Yeah, maisha yamebadilika. Na yamebadilika sana. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nashindwa kufanya vitu vingi ambavyo labda naweza kusema vilikuwa nje kidogo ya kipato. Labda naweza kusema ilikuwa nje kidogo ya maudhui ya maisha. Labda naweza kusema ilikuwa nje kidogo ya yani ya kila kitu, namaanisha nimehama kidogo, nimesogea juu, ingawa bado sijaanza kupata kile ambacho ninachokiwania, lakini kuna kitu kimenipush kidogo, nimesogea na nimefika sehemu fulani. Naona kweli hapa hata leo naweza nikafanya kitu chochote, kwamba hata mimi Meja, kwamba hata saizi naweza kusema nikifanya kitu cha kipumbavu na mimi Meja, pia lazima niwe na stara kwamba mimi Meja, inabidi ni kwa nimenisogeza sana. Yeah.
Okay. Pia unatamani kuimba Bongo Flava tofauti na Singeli?
Kimziki natamani, lakini Kikazi au kimaisha sitamani, kwa sababu watu wengi wamenifahamu kwenye Singeli. Kwa hiyo nikihama kwenye Singeli na kwenda kwenye Bongo Flava inamaanisha naanza kutafuta tena mashabiki wapya. Sio mashabiki hao ambao walikuwa wananipenda nyuma.